Leo tutaangalia Yesu Kristo katika unabii. Bwana Yesu asifiwe. Au Yesu Kristo kama nabii mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua kwamba tunaposema Yesu Kristo katika ofisi ya kwanza ya ufalme, walikuwepo wafalme kwenye Agano la Kale, walikuwepo wafalme, lakini katika ile Agano Jipya Yesu ndiyo mfalme wa wafalme, mfalme mkuu. Bwana asifiwe sana. Lakini katika ile Agano Jipya Yesu ndio kuhani mkuu aliyeingia patakatifu pa patakatifu mara mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwepo makuhani wakina Haruni, makuhani wengine, lakini Yesu Kristo katika agano hili jipya, Yesu Kristo nabii ni kuhani mkuu aliyeingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia siku ya leo kwenye ile eneo la unabii, Agano la Kale walikuwepo manabii wakina Isaya, manabii wakubwa, Yeremia, Ezekiel na manabii wengine wadogo. Lakini katika Agano Jipya Yesu Kristo ni nabii mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Agano hili ambalo tunalo sasa, Yesu Kristo nabii mkuu. Ndio maana kule ukiangalia Agano la Kale utaona nabii Isaya ameeleza habari za Yesu, Yeremia walitabiri habari za Yesu. Kwa hiyo ni nabii mkuu katika ile agano letu bora. Bwana asifiwe sana. Ile agano jipya, agano bora, Yesu ni nabii mkuu. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nabii mkuu katika ile agano letu jipya, agano imara, agano bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitasoma yale maandiko tulikuwa tuna somo la kwanza pamoja na somo la pili. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu na waraka wa Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, naye akamtuma kwa mkono wa malaika kumwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya nabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, kwa njia nyingi na kwa njia nyingi, na mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana ambaye ni Yesu Kristo, aliyemweka kuwa mrithi wa vyote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu. Tuko tayari Roho Mtakatifu kusikia kutoka kwako. Karibu tufundishe, fungua fahamu zetu. Nami Bwana Yesu kama mtumishi wako, Bwana Yesu nitumie tu kama chombo kufikisha kile ambacho umekusudia. Neno lako Bwana najua haliwezi kwenda bure. Nitatimiza kila ambacho Bwana Yesu umekusudia siku ya leo. Na Mungu li hai, tuko tayari watoto wako kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu iko tayari kujenga kwa neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaanza kwa ufafanuzi. Wale ambao tunaandika, kuna mambo mengi kidogo tutakuwa tunaandika, kwa hiyo tuwe haraka sababu muda nimepewa mchache pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna jambo la kwanza tunataka kujua tunaposema unabii ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unabii. Lakini pia tutaona nini maana tunaposema nabii ni mtu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii ni mtu gani? Labda nianze nabii. Nabii ni nani? Nabii ni mjumbe maalum anayesimama badala ya Mungu na kuchukua taarifa kutoka kwa Mungu kuleta kwa watu, au kuchukua maelekezo kutoka kwa Mungu kuleta kwa watu, au kuchukua maonyo fulani Kutoka kwa Mungu kuleta kwa watu. Huyo ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ni mjumbe maalum anayesimama badala ya Mungu na kuchukua taarifa kutoka kwa Mungu na kuleta kwa watu au maelekezo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unabii ni sauti ya Mungu mwenyewe. Unabii, tunaposema unabii ni sauti ya Mungu mwenyewe. Unabii ni sauti ya Mungu mwenyewe. Sasa mambo ya kufahamu kuhusu nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, mambo ya kufahamu kuhusu nabii. Jambo la kwanza, nabii hazungumzi maneno yake mwenyewe, anazungumza taarifa za Mungu huku akiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema nabii ni mtu anayezungumza taarifa, anazungumza habari au taarifa zinazotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho. Tufungue Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 21. Petro wa pili, labda kama hujaandika ngoja nirudie. Nabii hazungumzi maneno yake mwenyewe, anazungumza taarifa za Mungu huku akiongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Nitasoma. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili la kwanza, ya kwamba hakuna nabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu walinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufahamu kwamba nabii hazungumzi maneno yake, anazungumza taarifa zinazotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni mtu anayechukua taarifa kutoka kwa Mungu kuleta kwa watu. Lakini nabii ni mtu anayezungumza, azungumzi maneno yake, anazungumza taarifa zinazotoka kwa Mungu. Jambo la pili la kufahamu, nabii ni mtu anayekaa na siri za Mungu na anatoa unabii na kusema jambo fulani mpaka Mungu awe ameliruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii ni mtu anayekaa na siri za Mungu na anatoa unabii na kusema jambo fulani mpaka Mungu ameliruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu anayekaa na siri za Mungu. Nabii ni mtu yeyote anayekaa na siri za Mungu na anasema mpaka Mungu amemruhusu kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama nabii lazima awe na pia na uvumilivu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo Mungu anaweza kukwambia, usipokuwa na uvumilivu unaweza kusema kabla wakati ambao Mungu amekwambia useme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nabii ni mtu anayekaa na siri za Mungu, lakini pia anatoa unabii na kusema jambo fulani mpaka Mungu amemruhusu kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu la kufahamu ni mtu anayejua mambo yote yatakayokuja baadaye, anajua taarifa zilizopita. Andika hivi, ni mtu anayejua mambo yote yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anayejua mambo yote au taarifa zote zilizopita, zilizopo na zitakazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nabii, anafahamu mambo yaliyopita, anafahamu mambo yaliyopo sasa na mambo yatakayokuja baadaye.